Tukiongelea uwekezaji, wengi wetu tunafikiria uwekezaji kwenye eneo la fedha, lakini kuna maeneo mengine ambayo ni muhimu sana kuwekeza na yatafanya uwekezaji wako kwenye fedha uwe na maana zaidi na uwe na matokeo makubwa zaidi. Yapo maeneo matatu, na eneo la kwanza ni kuwekeza kwa watu. Kila unachokitafuta, kila unachokitaka au kila unachotamani kuwa nacho kiko kwenye mikono ya watu wengine. Na ndo hivyo hivyo ambavyo mikono yako mwenyewe imeshikilia vitu vingi ambavyo watu wengine wanatamani wawe navyo, wanatamani waje wavichukue, wanatamani wavipate. Kwa hiyo uwekezaji kwa watu sahihi utakusaidia kupata vitu unavyovitaka, na mara nyingi sio kwa muda huu. Mara nyingi huu uwekezaji utakusaidia siku za mbeleni ambazo hujazitegemea au haujajua ni kwa namna gani utawahitaji watu fulani kwa ajili ya mambo fulani. Eneo la pili ni uwekezaji kwenye ujuzi na maarifa, na hasa hapa naongelea elimu ya mtaa. Ukiendelea kufanya kitu kile kile kwa namna ile ile, wakati mambo yanaendelea kubadilika, utaachwa na nyakati. Hata mitindo ya nguo inabadilika. Sembuse wewe binadamu, unahitaji elimu mpya ili uweze kufanya mambo mapya kwenye nyakati mpya. Kitu cha tatu na cha muhimu sana ni uwekezaji kwenye afya. Hapa naongelea afya ya mwili na afya ya akili. Itakuwa na maana gani unafikia siku ambayo umetoboa, siku ambayo umekipata ulichokuwa unakitafuta, lakini kwa bahati mbaya mwili wako hauwezi tena kukifurahia hicho kitu ulichokipata? Hii ni tofauti na umri, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vinatokana na umri, jinsi unavyosogea. Usipoamua kuwekeza vizuri kwenye afya, inabidi ufahamu kwamba hata ukiwa na hela kiasi gani, hauwezi ukanunua mwili mpya. Mwili unajengwa na mwili unatunzwa, na akili inalindwa na kuendelezwa. Kwa hiyo wekeza kwenye afya kama unavyowekeza kwa watu na unavyowekeza kwenye maarifa. Na haya yote yakikaa sawa, yatasaidia uwekezaji wa fedha uwe na maana zaidi. Na kitu cha muhimu unatakiwa kujua pia, akiba sio uwekezaji.